Jamani, habari za sasa hivi?
Salama.
Jamani wapangaji wangu, kwanza asanteni sana kwa kuja hapa. Mimi kama baba mwenye nyumba, nahisi kila mtu hapa ananijua. Mimi ndio mzee Madoshi. Sasa jamani, kuna kautandawazi katika mfumo wa zamani. Sasa hivi nimeshabadilisha. Sasa hivi kuna mfumo mpya. Hivi mnanielewa vizuri? Wewe Zuchu, hapo unanielewa?
Nakuelewa.
Alafu wewe ndio una akili mbovu sana wewe.
Nakuelewa baba.
Wewe mzee huko.
Nakuelewa sana.
Sasa hivi mfumo wa zamani umeshabadilika. Sasa hivi kuna kanuni, taratibu na sheria kabisa ambazo sasa hivi nimeshaziwekeza katika nyumba zangu hizi, mabangalo yote hayo. Wewe unanielewa hapo? Sheria ya kwanza katika nyumba zangu hizi, kama hujasoma elimu yako ya darasa la tano la saba hautakiwi kabisa. Usitakuwa unaenda chooni kule unakuja juu kwa juu. Hivi unanielewa? Sheria ya pili, kama uko single kwenye nyumba yangu hautakiwi kabisa sana. Yaani hautakiwi kabisa. Hivi mnanielewa kabisa jamani?
Nakuelewa.
Kwa sababu mtakuwa na matumizi mabaya ya akili. Kama uko single? Kama uko nini? Hivi mnanielewa?
Kweli mzee, unajielewa kweli?
Hivi unasemaje? Kama umeshanivuruga hivi.
Samahani baba mwenye nyumba, wewe ndo mara yako kwanza kupangisha ama?
Ah ah, usinivuruge kwenye nyumba zangu. Hivi. Umeshanivuruga nyinyi, umeshanivuruga nyinyi.
Nenda nyumba.
Umeshanivuruga nyinyi.
Nenda.
Nendeni huko.
Nyumba yako.
Wewe jumba bwana.
Kwenda.
Wewe jumba mpaka mtu awe amesoma, kama hajasoma akakae wapi sasa? Akakae vichochoroni, kana ni jumba lako bwana.
Nende tokeni kwenye nyumba yangu.
Toka na wewe.
Pumbavu nyie.
Kana mke wako.
Sura kama